Kuna watu ambao wanateswa na mambo yaliyopita. Yaani kuna mtu fulani maisha yake aliyopitia akiwa mdogo, akiwa mkubwa, yaani ile historia yake ya nyuma inamtesa sana. Anapogeuka nyuma na kutazama yaliyomtokea, akitazama waliomfanyia vitu fulani, na wakati mwingine anawaona kwamba wale pale waliomuumiza, waliomfanyia mambo mabaya, basi ile historia huwa inamtesa sana. Anaendelea kuteseka, anajiona duniani yeye ni mtu mwenye bahati mbaya, anaendelea kuishi na chuki na hasira. Ndugu yangu, yaliyopita si ndwele, ganga yajayo. Wakati huo unaendelea kuumia, kufikiria mambo ya nyuma, kuwatazama waliokuumiza, wenyewe hawana mpango na wewe, they are enjoying their lives. Wewe unaendelea kuteseka, unaendelea kuishi kwa hasira, unaendelea kuishi kwa majonzi, unaendelea kuishi kwa tabu. Vua hilo vazi la zamani, vaa vazi jipya. Drop it down, weka chini hayo mambo, take on, move on, ishi maisha yako ya sasa hivi. Kama Mungu amekujalia hayo mambo uliyapita salama na sasa hivi uko salama, mshukuru Mungu, alafu acha kuteseka na kuteswa na historia ya zamani. Achana nayo kabisa. Sasa hivi endelea kuishi maisha yako, ifurahia muda ambao unao na mshukuru Mungu, mtukuze Mungu. Furahi kabisa. Tena ikiwezekana kama wapo wanakuona ndo vizuri, waonyeshe furaha na wewe furahi nao, ili waone kwamba waliokufanyia hayakufanya chochote. Mungu alikuwa ameshakuandalia sehemu yako nzuri. Usiishi kwa mateso ya kujitesa, unahangaika kwamba da, mimi ukiangalia nyuma unateseka, yule jamaa aliniumiza, fulani alinifanya hiki na kile, alinifanyia unyama. Haitakusaidia kitu ndugu yangu. Furahi, enjoy, kula maisha, mfurahishe Mungu, mshangilie Mungu,